Na mtazamaji, makala mengine ya afya yako utakuwa unaipata Jumatano wiki ijayo. Tukisonga mbele na taarifa zetu, masuala ya mimba za utotoni na usalama yalishamiri katika mkutano wa maendeleo mjini Webuye, huku wazazi wakishtumu vipindi ambavyo vinaonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwa sababu kuu ya kuongezeka kwa mimba za utotoni, huku wazazi na jamii kwa ujumla wakiombwa kuwajibika kikamilifu kwenye vita dhidi ya mimba za utotoni. Emmanuel Juma na mengi zaidi.
Nataka tuseme asante.
Akihutubu kwenye mkutano huo uliofanyika wadi ya Matulo kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi, mwenyekiti wa muungano wa maendeleo ya wanawake kwenye eneo bunge hilo, Waziri B Hanifa, alinyoshea kidole cha lawama wazazi kwa kuchangia mimba hizo kwani hawajawajibika ipasavyo, huku pia akiwarai wanaume kukoma kuwadhulumu wake zao na badala yake watafute njia mbadala ya kumaliza ugomvi.
Wazazi pia tunachangia kwa sababu runinga ndio zinachangia sana kwa watoto kujifunza maneno wakiwa wadogo. Mambo ya GBV hapa Webuye West, wanaume mnajua yenye mnatufanyia, na waomba tafadhali, kama mama amekosa usimchape mpaka unamharibu sura.
Hata hivyo, msaidizi wa naibu kamisheni wa eneo hilo Daktari Samson Busalire akitaka viongozi kukoma kulaumiana na badala yake kushirikiana kwa suala la mimba za utotoni.
Ningependa kuwasihi wananchi tusielekeze lawama kwa upande moja. Kila mtu ako na jukumu la kuhakikisha kwamba jamii yetu imekaa sawa sawa.
Wakati huo huo, suala la mpaka wa kituo cha polisi cha Webuye lilishuhudiwa huku msaidizi wa seneta wa kaunti ya Bungoma Robinson Kinusia akisema wananchi wanashindwa kwani kipo katika eneo bunge la Webuye Magharibi ila linawahudumia wakazi wa Webuye Mashariki, huku mfanyi biashara mzee John Wandwasi akisema kwa muda wametafuta suluhu ya mpaka wa kituo hicho pasipo na suluhu na kutaka kamisheni wa kaunti ya Bungoma kuingilia kati.
Sisi tunajua hii ni Webuye West. Sasa siku gani ilienda Webuye East?
Sielewi kwa nini Webuye West tukitengeneza mipaka tulifika Posta, but our police station iko west and yet wanafanya kazi east. Akasema iko kesi, sijui iliisha namna.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.